Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa fi laylatin safat samauha wa raqa mauha wa taba hawauha wa sakana tayruha wulida alhuda. Wulida alhuda falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa thanau. Usiku uliokuwa mwanana, ndege wametulizana, upepo umekuwa mzuri na hali ya hewa imetulia. Usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Wulida alhuda wa bimaulidihi wulida hadha alalamu min jadid. Huo ni uongofu. Bakhti yao wale walioishi naye wakamuona, lakini na bahati yetu sisi ambao Bwana Mtume alituita vipenzi vyake, ambao tutamwamini hata bila ya kumuona. Wale wenzetu ambao walikuja baada ya masahaba, mmoja wao aliwahi kumkamata Anas ibn Malik, mtumishi wa Mtume, mkono wake, tabi'i anaukamata mkono wa sahaba, alafu anauchukua mkono ule anaupakaa katika mwili wake, anasema hadhihi yadun massat yada rasulillah, huu mkono ni mkono ambao ulikamata mkono wa Bwana Mtume. Basi angalau mimi sikumuona Mtume, angalau huyo aliyemuona Mtume, na huu mkono uliokamata mwili wa Mtume nao uwe unipakaa katika mwili wangu. Walikuwa wakimpenda sana Bwana Mtume Muhammad, na huwezi kumpenda kama humjui. Lazima umjue, alafu umpende, alafu umfuate. Vijana wetu wametupa shamail, sifa za Bwana Mtume, lakini naomba tuondoke hapa kwa siku ya leo na kitu miongoni mwa muongozo na mafunzo ya Bwana Mtume. Muongozo huo tutaupata katika hadithi hii ya Anas ibn Malik, ambaye ni mtumishi wa Mtume, alikuwa akiyaona mengi katika nyumba ya Mtume. Anasema, jaa rajulun ila rasulillah faqala lahu ya rasulallah inni uridu safaran fazawidni. Alikuja mtu kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, mimi nimeazimia kusafiri, naomba nipe zawadi. Zad ni masurufu ya mtu anaposafiri yanayomfaa njiani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa mambo matatu. Ni uzuri ulioje kwa baba anapoaga nyumbani kwake kwamba atasafiri, wakati anawakumbatia watu wa nyumbani kwake wanamuaga kwa maneno haya. Mke anapoagwa na mumewe kwamba nina safari, ni uzuri ulioje akawa anamuaga mumewe kwa maneno haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atampa huyu bwana aliyeazimia safari. Zawidni ya Rasulallah, nipe zawadi, nipe zad, nipe masurufu ya njiani. Bwana Mtume akamwambia, zawadaka Allahu taqwa, namuomba Mwenyezi Mungu akupe zad ya ucha Mungu. Akamwambia, zidni ya Rasulallah, niongeze ewe mjumbe wa Allah.
Akamwambia wa ghafara laka dhanbak, na Mwenyezi Mungu namuomba akusamehe madhambi yako. Akamwambia tena zidni bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, niongeze tena ya Rasulallah. Mtume akamwambia wayassara laka alkhaira haithuma kunt, Mwenyezi Mungu akuwepesishie mambo yako ya kheri kokote utakapokuwepo. Ni wangapi tunaagwa kama hivi wakati tunasafiri? Watoto wetu ni maneno gani wanatuambia wakati tunakwenda mbali? Kwa nini nyumba na miji isiwe na baraka kwa kile tunachokisafiria? Kwa nini tusikipate kile ambacho tunakisafiria kwa ajili yake? Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyonukuliwa na mwanafunzi wake kipenzi Abdullah ibn Umar, ambaye alikuwa anapapia sana kusikiliza mafunzo ya Bwana Mtume yanafunza nini. Huyu bwana alikuwa akisikia hata Mtume alipofika hapa kichochoro hiki au msitu huu aliingia Bwana Mtume, Abdullah ibn Umar na yeye akipita pale ataingia kama alivyoingia Mtume pale pale pale. Huyu bwana naye alikuwa akisikia mtu anasafiri, alikuwa akimwita akimwambia, taala uwaddiuka kama kana yuwaddiuna Rasulullah, njoo ndugu yangu nikuage kama alivyokuwa akituaga Bwana Mtume. Anamwambia udnu minni, sogea karibu nami nikupe namna alivyokuwa akituaga Mtume tunapokwenda katika safari zetu. Akisogea anamwambia astaudiu llaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalik, namkabidhi Mwenyezi Mungu dini yako, namkabidhi Allah ailinde dini yako, na vile vile namkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala amana zako, na namkabidhi Allah mwisho wa amali zako uwe katika riayatillah. Hawa watoto wengi wao wazazi wakisafiri, baba usisahau smartphone, baba usisahau laptop. Kizazi hiki cha smartphone ni hatari mno katika mafunzo ambayo yanaweza yakadestroy maisha yao, ndiyo wanayoyaendea kila siku. Lakini hizi dua, kama mzazi anaondoka anakwenda safari, na safari kama alivyoisema Bwana Mtume ni qit'atun min al'adhab, yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa nauma. Kama ukitaka kujua safari ni kipande cha adhabu, maradhi pamoja na safari, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaziweka pamoja, kuugua maradhi pamoja na safari kazifanya kama ndugu, pale aliposema katika hadithi yake, idha marida alabdu au safara kutiba lahu ma kana ya'maluhu muqiman sahiha, mja yeyote atakayeumwa akapata maradhi au akasafiri, yale mambo yake yote alikuwa akiyafanya akiwa mzima au akiyafanya akiwa yupo nyumbani hajasafiri, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu zake kamili kama kwamba yeye amefanya wakati hakufanya. Lakini mara mbili, akiwa mgonjwa au akisafiri. Kwa hiyo maradhi yamewekwa pamoja na safari, kwa sababu safari ni qit'atun min al'adhab, yamna'u ahadakum ta'ama. Safari inakufanya usile vizuri, inakufanya usilale vizuri. Wengi wetu tunapokwenda katika miji ambayo si yetu, hata usingizi mara nyingine hatupati. Vyakula unavyokula kule vya ajabu ajabu. Unaweza ukaenda China ukaletewa supu ya churachura, ukauliza akakwambia hii ni farmer's chicken. Farmer's chicken, eti kuku wa mkulima. Na unaweza ukala bila wewe kujua, baadaye ndo anakuambia ile ilikuwa frog. Hivi vyote ni vituko vya safarini. Lakini pia safarini kuna mambo mengi, pamoja na faida zinazopatikana, kama anavyosema Imam Shafi, safir fa fil asfari khamsu fawaid, Tafarruju hammin wa iktisabu maisha wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Katika elimu kuna kupata, katika safari kuna elimu, kuna maisha, kuna adabu, kuna marafiki, kuna faida nyingi, na ndio maana yeye alikuwa akipenda sana kusafiri. Lakini pia alikuwa akipiga mfano akisema kama mtu hasafiri hizi faida hawezi kuzipata. Sasa tagharrab anil awtani, hama, kimbia, ondoka katika miji yako, angalau kwa safari utarudi bado. Kisha maneno yake mwisho yasema, wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, pata tabu, maisha mazuri ni baada ya tabu. Yasema inni raaitu rukuda almai yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi, nimeona mara nyingi maji yakituama yakikaa huwa yanaharibika, yanafisadika, lakini yakitembea yanakuwa mazuri. Ile kutembea ndo safari. Kisha anasema wal usdu laula firaqu lghabati maftarasat wasahmu laula firaqu lqausi lam yasibi, wale simba kama sikuhama kutoka msitu wakaenda msitu mwingine, wale paa wasingewapata wakawala wakawatafuna. Lakini wanasafiri ndio maana wanafanikiwa. Yeye anasema washamsu lau waqafat daimatan fi falakin, hili jua kama lingesimama tu pahala pamoja juu huko, lamallaha nnasu min ajamin wa min arabin, watu wangelichoka, lakini kwa sababu nalo linasafiri safiri. Hizi ni katika faida za safiri, za kusafari, watu wasafiri wazipate. Lakini ndani ya safari kuna mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Ni uzuri ulioje watu nyumbani wakaagana kwa dua kama hizi: zawadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbak wa yassara laka alkhaira haithuma kunt, au akamwambia astaudiu llaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalik. Wewe una amana nyingi, ukiondoka unaziacha. Amana, watoto ni amana, mke ni amana, amana ni amana, pesa zako ni amana, kazi zako ni amana, shughuli zako ni amana. Mtu anapokuambia hizi zote naziweka katika riayatillah, Mwenyezi Mungu azilinde wakati unasafiri. Vyote hivi vinakuwa katika riaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa idha alinayatu lahadhatka uyunuha fanam falmakhawifu kulluha aman. Lakini pia katika safari Mtume alikuwa akitoka, hadith sahih anatusimulia, aliyesimulia hadithi hii anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha istaqarra ala ba'irihi kabbara thalatha. Mtume alikuwa akitulizana juu ya mgongo wa kipando chake, alikuwa akipiga takbiri mara tatu. Kuanzia leo nawe ukiingia katika gari yako, Vespa yako, baskeli yako, kipando chako, piga takbiri thalatha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma yaqul, kisha alikuwa anasema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Anaisoma aya hii, ametukuka Mola ambaye ametuepesishia haya yote. Haya madege yanavyoruka huko juu, kama si wepesi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kungekuwa na mambo makubwa, lakini Mwenyezi Mungu ameyasir yote, kila kitu kinakwenda vizuri. Kisha anasema Allahumma yassir alaina safarana, ewe Mwenyezi Mungu iwepesishe safari yetu, watwi anna bu'dahu, masafa yake yakunje. Kisha anasema Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safar, ya Rabbi tunajilinda na makali ya safari na shida za safari, wa'thai safar wa kaabati lmandhar, pia tunajikinga tusiyapate yale mandhari mabaya. Ukisafiri mara nyingine mtu anaweza akakusahau sura, mara umekwenda kubodu unaambiwa wewe hii yako sio, kiti chako amechukua mwingine, umevutwa kanzu, umekanyagwa, wengine wanasafiri na supu katika basi wamekumwagia, ukawa mandhari yako mtu nimemuona fulani lakini sijui kama ndiye. Kaabatul mandhar inakuwepo katika safari. Naudhu bika min wa'thai safar wa kaabati lmandhar wa sui lmunqalab. Pia tunajilinda ya Rabbi na maregeo mabaya tunayoyasafiria, tuyapate ya kheri, tusirudi tukarudi katika maregeo mabaya. Kisha anasema Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli, Rabbi, wewe ndio sahib tunayesafiri naye pamoja, kila tunapokwenda tunakwenda pamoja nawe ya Rabbi. Ikiwa sahibu wako katika safari ni Allah, umekosa nini wewe? Wal khalifatu fil ahli wal mali wal walad, na tumekuacha ya Rabbi utulindie watoto, wake zetu, nyumba zetu, mali zetu. Kisha haya yote wewe unayasema wakati unaanza safari zako, wal khalifatu fil ahli wal mal. Allahumma, ewe Mola, yassir alaina safarana wa tuanna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli wal mal, wewe ndo khalifa wetu katika hayo yote. Anasema wa idha rajaa, akirudi katika safari yake, qala hun aadahun, anayasema tena maneno yale yale, wazada aibuna taibuna sajiduna lirabbina hamidun, aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Anarudi anaongeza haya maneno ya mwisho. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa na kizuri na chenye kupendeza kama kuyafuata mafunzo ya Bwana Mtume katika kila jambo, na yeye ndiye aliyekuja kuokoa umma huu kwa kutumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimsherehekea, tunamsherehekea mtu ambaye ni muhimu sana katika ulimwengu wetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa wale wenye kusikia na kufuata aliyoyafundisha Sayyiduna Rasulullah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.